We're talking about church etiquette and this crowd looks like a church going crowd, yeah. Sasa nauliza nini ushaiona church mtu amefanya ukasahau kujiombea ukamwombea?
Ukashangaa.
Ile mbaya kabisa I've ever seen ni use of a mobile phone. Guy alipigiwa simu aka
Hello, hello, niko church.
Yaani venye unatoka huko mbali unaenda mbele na viatu ka ka ka, and everybody anaangalia anashindwa, ai, then Na umechelewa.
Na wewe ni late kama.
Kuna wengine wanapenda kuvaa manguo zimewashika, unaona mwili venye imejichora.
Zinakuchekesha ama zinakukasirisha?
Unajua kama neno lilikuwa linaendelea na ulikuwa unaisikiza mzuri sana, sasa utatoka kwa neno uende kwa neno ingine.
Jumapili iliyopita nilikuwa kanisani mahali fulani na mavazi haikuwa mzuri, especially ilikuwa mmoja wa mama, tena alikuwa usher. Na sasa ukiangalia unaona hata congregation ambayo wako hapo hawakufurahi sana, kwa sababu yeye anazunguka kila mahali, na ukiangalia huku mbele huku ni karibu matiti inaonekana huku nyuma yote, na huku skati pia amepasua huku pande moja. Sasa yeye ni usher, yeye ni usher.
Na ni usher, kwa hivyo anapita
Si watu walitoa sadaka mingi sana hiyo sana.
Inaonekana walipunguza sadaka kwa sababu waliona kama haiendi mahali sana.
Me have seen a guy busy with a newspaper nyuma.
Newspaper?
Yeah, nyuma ameikunja style ingine sasa nikaa watu yani hataki aonekane, lakini nilifeel vibaya because ilikuwa time ya preaching. So niliona tu hiyo ni disrespect tu.
Niliona tu mtu akitoa kamasi. Alafu serious, alafu akaweka chini ya bench. Lakini kwa sababu ilikuwa tu hiyo bench ilikuwa tulikuwa tukawa watatu, so ilikuwa tu bila huyo jamaa ndio tuliona.
Mapasta wengine wana prolong the preaching sana, badala ya kumaliza saa moja unaenda huko saa, unajua siku hizi watu wako very busy, na ukiongeza masaa sasa hizo preaching za mwisho mwisho wa mtu hasikii.
People come to church to show off. That's not the vice sort of. And then they start making other people feel bad and uncomfortable being in church. And I think hata watu wengine wacha kwenda church kwa sababu ya hiyo.
JB.
Yes.
I can only imagine. Yani hata sitaki kusema. Wacha Ile maajabu utatufanyia.
Mimi ile maajabu niliona.
Let's check out JB TV.
Welcome, ladies and gentlemen, to tonight's edition of Mpango wa Kando. I'm your host, Joey Kreger. Today, the accused is a 46-year-old Jaduong who, using the Hammer of Jerusalem ministry, has been using his pastoral skills to hover around more than he should handle. Remember, if you want pastors in your neighborhood who are straightforward, they don't ask for any money, log on to www.highwestcomek.com.
Tell your neighbor you look fantabulous.
You look fantabulous.
I will not get tired of introducing her, my beautiful wife. If I was told to marry anybody, anybody, body, L, A, L, L, A, A, I, shush. Just like a sheep that's been lost, today you've been found. Come, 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 come.
And now, the confrontation.
Moses was the guy who was chosen by God to look at the burning bush. And the bush was burning.
Amen.
Amen, brother.
Amen.
Eh? Peter was chosen by Jesus. And Jesus told Peter, take your nets.
What kind of husband is this? What's happening with you?
No, wait, no.
What happening with you?
It's just demonstration.
Talk to me. Disappear from here. Get out, get out, get out.
Mimi nimeshaona mtu ako Facebook kwa church.
Are you serious?
Ana update status ya venye pastor amesema. Alafu unajua hata wengine unaweza ukatell.
Alafu Asha ana like. Anafanya kanisa ngapi? Mimi nashangaa, why are people treating church so casually nowadays? Unakumbuka siku church kwanza lazima ulikuwa na Sunday best. Saturday usiku it's a family gathering. Nyote mnapiga pasi, mmepanga line. Na mnamshana na mnavaa Sunday best, mnaenda church was a big. What happened?
Church imekuwa ni kama tuseme vile Kibaki alisema free primary education, yani church imekuwa kaa hivyo. Yani church zimekuwa tu Mingi vile huyu mzee anasema, zingine you really even doubt kaa ni church. Ukiangalia hata zile zikuja kwa kaa GBS, unaona hizi zenye au weka kwa TV, these televangelists, zingine tu unaona hapana, kuna kitu tu mbaya.
Your church zamani, vitu kama kuvaa kofia kwa church, mtu alikuwa anakuja na kuambia, "Eh, mjamaa, this is wrong. Kama utaki, toka." Lakini siku hizi ukiambiwa toka, anaona hiyo ni so tano imeenda. Hiyo ni so tano imeenda.
Kama church
Hiyo ni M-Pesa number imeenda.
Church
So, ile purpose ya church ya kukuambia enyewe kama una do wrong ama right ilipotelea kwa hiyo need ya kuongeza ni kama taxpayer.
If Jesus was here today, how would he preach?
Wow. The way we are being taught by our teachers before is the same way. They have not brought it.
No, it's not. I disagree because computers are being put into the school system now, which was not there before.
So the same should also apply. No, but they're not coming with the, you're not
There's websites and whatever that was not there before.
No, but he's saying in the case like chemistry nowadays is not taught at niaje masomo ukishika ethanol manzi, alafu unaanza Dr.
No, but there are things that change.
Kicha,
There are things that change because if you're talking about that chemistry, there are computers.
Certain things don't change, especially when it comes to God.
There are computers there are some things.
But the delivery is not in like get me, it's not.
The delivery will. I mean, Okay, I'm not talking about the information. I mean, the word of God remains the same.
I think he used to use sheep and all those parables because the disciples related to sheep and all that. And if you come to a young man who doesn't know or who doesn't really, who feels that reading the Bible in the King James Version is very boring, you'll have to break it down in a language they understand in order to take in the word.
Have you seen instances where couples wanakuja kwa church and they're still getting intimate wakiwa kwa church?
If a couple come in, as a couple married, there are things they can do which are not destructive. For me, I mean, they don't distract me. But anything that is done to distract, then hence it's wrong because you're distracting someone who would have been getting the word, but they're not getting it.
For everybody going to church, just apply common decency and everything, everybody will be okay. Yeah, don't make others feel uncomfortable.
And a whole leader of a particular denomination huwa alikuwa na preach about sadaka, alafu akawaambia watu watoe zaidi, na wakitoa zaidi Mungu atawapatia zaidi. Alafu akaanza kusema kwamba yeye anasikitikia zile makanisa ambayo mapasta zao are very poor. Alafu akauliza kwamba, "Am I poor?" Alafu wale wakasema, the congregation, "Hallelujah, you are not." Ikiwa Jesus is the owner of all property in the world na mimi ni mtumishi wake, why should I be poor? A pastor should not be poor. Toeni sadaka. Alafu anatoa.
And on that note, tumefika mwisho wa Matatu, JB.
Yes.
I am very angry. What? What?
Hallelujah. Am I poor?
I am poor.
Glory, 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 glory.
Asante sana for joining us. We'll be back tomorrow with more Matatu. In the meantime, JB.
Yes, SMS your comments 8398.
And also find us on Facebook at Matatu Sema Kitu.
And on Twitter, follow us at MatatuKenya.
Goodbye for now. God bless you and take care.
Huyu ni Miriam.
Now ni JB. Really?